Watu wa Israeli kabila 12. Sijui kama mnafahamu. Kwa hivyo kuongelewa huku hakukuwa kukiongelewa kuhusu mataifa mengine, mbali yalikuwa akiongelewa ni mataifa ya Israeli kama vile Qur'an inavyotujulisha katika 7:159. 7:159.
759 Quran, bismillahir rahmanir rahim, inasema: na katika kaumu ya Musa walikuwako watu wanaoongoza wenzi wao kwa haki.
Ehe. Umesoma ngapi?
Sura ya 7 aya 159.
Anza 58 kidogo juu.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote,
Naam. Aha.
Mungu ambaye anao ufalme wa mbingu na ardhi.
Enda hiyo nyuma kabisa sasa. Malizia 9. Hiyo hiyo 9 hapo.
50 ndio hii. Na katika kaumu ya Musa ndio hii 59. Haya, inasema na katika kaumu ya Musa walikuwako watu wanaoongoza wenzi wao kwa haki, na kwa haki hiyo wanafanya insafu, na tuliwagawanya makabila 12.
Ah, endelea. Naam. Aha. Aha. Tuligawanya makabila ngapi?
12.
Makabila 12. Hii ndiyo Qurani ikathibitisha kwamba hakika Waisraeli walikuwa wamegawanywa makabila 12. Je, tuangalie utabiri huu wa Mika ulitimia 2:6 Mathayo.
2:6 Mathayo, kitabu cha Mathayo mtakatifu 2 kuanzia 6. Naye Bethlehemu Efrata, naye Bethlehemu, ndio hii 2:6 nimefika, inasema naye Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako Bethlehemu atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Naam. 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 Aha. Kwa nini? Aha. Naam. Atakayewachunga watu gani? Sijui kama ndugu yetu ni Mwisraeli. Mnaye passport wakale? Mnaye passport ya kuwa Kenya mkiwa nani wa Israeli? Kwa hivyo Yesu kutoka katika kabila gani? Ya Yuda.
Ya Yuda,
Akatumwa kwa watu gani?
Israeli.
Waisraeli. Hebu tuangalie nje. Bwana Yesu alipokuja alithibitisha hayo. 15:21, msomaji Mathayo.
15:21 Mathayo. Yesu akaondoka huko pande za Tiro na Sidoni,
Akaenda. Kwa hivyo Yesu akaondoka huko akaenda pande za Tiro na Sidoni, yaani maeneo ya karibu karibu. Kukawa kuna nini huko?
na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile
Yaani mwanamke Mkananayo, Canaanites, ambao walikuwa ni jirani ya Waisraeli. Akafanyaje mwanamke?
akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Naam. Aha.
Wala yeye Yesu hakumjibu neno.
Hebu tuangalieni vizuri wale ambao hawajajua kitabu cha Wayahudi kinaitwa Talmud. Sikizeni vizuri. Kwa wale hawajui kitabu cha Wayahudi kinaitwa Talmud. Nenda katika Talmud kada Kenvas Nairobi. Utakuta, wenda itisha, fungua ukurasa namba 6, 6 page. Angalia Wayahudi wanaita sisi wale ambao si Wayahudi nani? Watakwambia we are dogs. Na hiyo hiyo Yesu alikuwa naye. Endelea.
Binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala Yesu hakumjibu neno.
Aha.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Wakasemaje? Naam, kwa sababu gani? Kwa sababu ni mbwa. Endelea.
Yesu akajibu akasema, sikutumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Si nini ila ya Israeli. Kwa hivyo ndugu zetu wanaambiwa na Yesu parawanje ya kwamba si kutumwa ila kwa Wayahudi au kwa Waisraeli. Wao wanasema sisi ni Waisraeli. Waisraeli namba ngapi? Endelea msomaji.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie.
Aha.
Akajibu akasema, kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Si vema na kutupia nini?
Dakika 2.
Kwa hivyo si vema kukitwaa chakula cha watoto Chakula ni neno la Mwenyezi Mungu. Watoto ni wana wa Israeli. Umbwa ni wale wasiokuwa Waisraeli. You are dogs, swines, those who are not Israelites, according to the Biblia or according to the Bible.
Oh yes.
Hebu tuangalie sasa Yesu wakati atakaporudi kama vile wanavyoamini itakuwa vipi? 7:4 Ufunuo.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 7
Ama weka pendi hiyo kidogo tayari hiyo. Mtume Muhammad kwa ulimwengu mzima 7:158.
7:158. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura ya 7 aya 158 inasema, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika,
Naam. Ngoja kwanza. Enyi nini?
enyi watu,
Si Waarabu. Wakale, Baluya, nani? Ni watu si watu? Mtume wenu ni nani? Endelea.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote,
Kwenu hakuna Mwarabu, hakuna Mwisraeli. Ndio maana mwadhini wa kwanza akawa ni Bilal kutoka wapi? Kutoka Misri. Hii inathibitisha kana kwamba Yesu kwa Waisraeli, Mtume Muhammad kwa nani? Kwa ulimwengu mzima.
kwa ulimwengu mzima.
Kwa hivyo kwa hayo machache, wa salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wako. Asante sana kwa kutunza muda, Mungu aweze kukubariki. Basi umeyasikia upande wa Waislamu waliweza kupewa dakika 20 wakatufundisha, Wakristo wakasimama kwa dakika 20 wakatufundisha. Nimewaongezea dakika 10 wameweza kutufundisha na umma umeweza kuyasikia. Basi nitasimamisha upande wa Wakristo nao waweze kutufundisha kwa dakika 10. Ustad, una jambo hapo?
Tano. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nilidhani atakuja Abubakari. Sasa amemleta huyu ndio ovyo kabisa. Kaanza na ngonjera tu, alafu anamaliza bila ya aibu, haya zinamluka. Mimi nadhani huyu kwa sababu mtu wa ngonjera ngonjera, mimi naomba kwa heshima nimsimamishe mchungaji. Pastor, hebu shughulika na kichwa hiki bwana. Pastor njoo. Huyu ngonjera kazidi bwana. Simamisha kidume huko nikionyesha kazi mmekificha. Haya wangonjera.
Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Amani ya Mwenyezi Mungu ya pamoja nanyi. Mwalimu aliyetoka hapa ninamheshimu, lakini tatizo moja. Mwalimu wangu aliyetangulia alituambia ya kwamba ulimwengu huu, Mungu wa ulimwengu huu ni nani? Ni Ibilisi. Na kwa hivyo inahitaji mkombozi. Je, atakayekomboa watu kutoka minyororo ya huyu muovu kati ya Muhammadi SAW na Isa au Yesu Mwokozi, nani aliyetumwa kuokoa ulimwengu au nani wa ulimwengu? Bahati mbaya akakimbia kwenye kitabu cha Mika bila kujua. Wacha nimtie chuoni kidogo. Abubakar alitulia, maana yake anajua. Alijua hapa ni kibalo tu, na ndio maana amekuwepo kukaa kando pale. Mika mwalimu, twende kwenye viwanja. Mika 5 akasoma aya ya pili na akakwamia, akaning'inia pale. Tumtie chuoni apate kufahamu. Teremka mpaka 4, inasemaje?
Bali wewe Bethlehemu Efrata,
Bali wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atamtokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli,
ndiyo hii ni utabiri atakayekuja kutawala Israeli,
ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
kwamba matokeo yake imekwepo tangu zamani zamani milele.
Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu,
Kwa sababu hiyo ndiyo, kwa hivyo akachukua hapo na kudai ya kwamba Isa au Yesu alikuja kuwa mchungaji au kuwa kiongozi wa Israeli. Mstari wa 4 hakusoma hapo. Sikia sasa.
naye atasimama
Sikia, baada ya kuja Israeli Naye atasimama
na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana,
na kulisha kundi lake kwa nguvu ya Bwana.
kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa.
Ndiyo.
Maana sasa atakuwa mkuu
Sikia sasa taratibu. Maana sasa yeye atakuwa mkuu hata nini ya nini?
hata miisho ya dunia.
Unasikia sasa? Baada ya Yesu kuja, atakuja kwa wana wa Israeli na baadaye atakuwa mpaka miisho ya dunia. Miisho ya dunia ni mipaka ya dunia, hajaweza kufungiwa Israeli peke yake. Tusome kitabu Biblia bwana, kama gazeti, soma umalizie vizuri. Na akakimbia kwenye kitabu cha Mathayo 15:24 kwamba Yesu anasema ya kwamba hati si kutumwa ila kwa kondoo ya nyumba ya Israeli iliyofanya nini?
Iliyopotea.
Iliyopotea. Na akaita watu umbwa. Na hajasoma Qur'ani, Qur'ani pia Allah anaita watu umbwa. Hebu sikia kwanza nikufundishe Suratul Bakara, sura ya ng'ombe, aya 65 inasema nini?
2:65 inasema
Ndio. Usikie Qur'ani inaita watu nini hapa?
2:65, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu
Inasemaje? Na kwa yakini mmekwisha kujua habari ya wale walioasi miongoni mwenu. Endelea mwalimu.
katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Kuna watu waliofunja kuheshimu amri ya Jumamosi.
Basi tukawaambia,
Sikia sasa Allah katika Qur'an na Muhammad wakawaambia nini waliofunja amri ya Jumamosi?
kuweni manyani wadhalilifu.
Kwani hawajasema nyani dalili inamaanisha ni nyani?
Ni mfano tu.
Mfano Yesu anaposema si kutumwa ila kwa kondoo iliyopotea nyumba ya Israeli na kusema umbwa ni mfano. Umbwa ni akina nani? Wa Filipi 3 aya ya 2. Nikutie chuoni. Kaa taratibu namna hiyo tunyolewe vizuri, alafu baadaye kuwe mwanafunzi wa Yesu.
3:2 wa Filipi, jihadharini na mbwa,
Inasemaje? Jihadharini na umbwa. Umbwa ni akina nani? Endelea.
jihadharini na watu watendao mabaya.
Kwa hivyo ukiona mtu anatenda mabaya anapigiwa mfano wa nini? Wa umbwa.
Mbwa,
Ukifanya mabaya unafananishwa na nani?
mbwa.
Mbwa. Haina kwao ni kutangatanga tu. Hiyo ni mfano ndugu yangu. Yule mama akasema hata umbwa ula makombe inayomwagika katika kiti cha meza ya watoto. Yesu akasema nini? Yesu, je, ulitumwa wapi Bwana Yesu? Tunataka tuweze kuangalia, je, Yesu ulikuja kwa wana wa Israeli peke yake? Marko 2:27.
Inasema Marko 2:27,
ABUBAKAR tunahitaji wewe.
akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Akawaambia nini? Mwalimu nasoma ngapi? 15:27.
Marko
Naam.
15:27, maandiko matakatifu yanasema, na pamoja naye walisulubiwa wanyang'anyi wawili.
Inasemaje? Hiyo ni Mathayo 17.
Mathayo
Haya. 2:27, 2:27.
2:27, Mathayo, maandiko yanasema
17. 15 Mathayo. Silikuwa Mathayo 24, nataka uende mpaka 27.
15:27 Mathayo inasema,
Ndio. Anzia 24 pale tulikuwa tukiendelea mpaka 17. Ieleweke vizuri mbwa ni akina nani?
akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hapo mwalimu endelea.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Ndio.
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo.
Je, huyo mwanamke Mkananayo ambaye anasema ya kwamba hata umbwa ule katika makombe yaanguka katika meza ya watoto, je, alishughulikiwa kwa sababu yeye alikuwa mtu wa mataifa ama mtenda mabaya? Endelea.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia,
Kumbuka huyo mwanamke si Myahudi. Yesu akamwambia nini?
Mama, imani yako ni kubwa,
Mama, imani yako ni kubwa,
na iwe kwako kama utakavyo.
na iwe kwako kama utakavyo.
Akapona binti yake tangu saa ile.
Kama Yesu angekuwa ametumwa kwa wana wa Israeli peke yake, je, angemponya binti wa Mkananayo? Kwa hivyo Yesu hakufungiwa, ilikuwa kwanza ahubiri Yerusalemu, kisha baadaye aende kwa mataifa kama ilivyotabiriwa kwenye kitabu cha Mika 5 mstari wake ni wa 4. Mwalimu, je, Yesu alitumwa wapi? Je, alimalizia Israeli peke yake? Twende kitabu cha Yohana 10:16.
Inasema 10:16 Yohana, Na kondoo wengine ninao
Naam. Na kondoo wengine ninao
ambao si wa zizi hili,
ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kufanya nini?
na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia,
Endelea. Unasikia Yesu anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, sisi ni Israeli, na hao nao imenipasa kuwaleta ili
na sauti yangu wataisikia.
na sauti yangu wataisikia.
Kisha kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja.
Kisha kutakuwa na nini? Na nani? Na mchungaji mmoja. Kwa hivyo Yesu ako na kondoo wengine ambao si wa zizi hili, na hao nao imempasa kuwaleta ili wawe kundi moja na mchungaji ngapi? Mmoja. Sasa hawa kondoo wengine ni akina nani? Akakimbia kitabu cha Ufunuo 7 akakataa, akasema acha hiyo kwanza, mstari wa 4. Mwalimu malizia mstari wa 9.
Inasema Ufunuo 7:9, maandiko matakatifu yanasema, baada ya hayo
Ndio. Inasema baada ya kusoma baada ya kabila 12 za Israeli, akaona katazama,
nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo.
ndio. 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 Ehe. Wamefanyaje? Ehe. Baada ya kabila 12 za Israeli, basi tukaona kabila, watu wa kila kabila na lugha na jamaa wamesimama kwenye kiti cha enzi cha nani?
Mwana kondoo.
Na kondoo. Kwa hivyo hawa hawakuwa Waisraeli, na ndio maana Yesu akasema na kondoo wengine ninao ambao si Waisraeli, imenipasa kuwaleta ili wawe mchungaji mmoja.
Dakika 2,
Asante mwalimu, hiyo inamtosha huyu kunyakuliwa kutoka motoni apeleke uzima wa milele. Mwalimu, je, Yesu alikuja kwa kina nani?
Naam.
Kitabu cha Yohana 3:16. Kawaida. Dakika 2, tulia kidogo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee,
Kwa maana jinsi hii ndiyo akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie Yesu asifanye nini?
asipotee, uzima wa milele.
Bali awe na nini? Wacha tuulize Qur'ani. Je, Muhammad ulikuja kufanya nini? Wacha tuangalie Qur'ani, anatambua ni nani atakaye kuokoa ulimwengu nzima. Mwalimu, 5:35 Qur'ani.
Naam. 5:35
Wewe fuata mtu mwenye ajui anaelekea wapi. Inasemaje?
inasema, 5:35
Suratul Maida, sura ya meza imeandaliwa, inasemaje?
inasema,
Ndio.
enyi mliamini,
Enyi Waislamu, sikizeni sasa.
mcheni Mwenyezi Mungu
Mcheni Mwenyezi Mungu.
na tafuteni njia
Hebu sikia, mtu akwambia tafuta njia, anajua njia?
la
Wewe mwalimu kutoka Tanzania, wewe unapokuja unaambiwa tafuta njia ya kwenda Kenya, unajua njia? Sasa Waislamu, Muhammad anawaambia tafuteni njia ya kufanya nini?
ya kumfikiria.
Kama alikuwa ni njia, mbona kaambieni tafuteni njia? Ukiongozwa na kipofu utafanya nini? Lakini sikia Yesu, mwalimu alisikia 14:1 Yohana, sikia. Muhammad anawaambia tafuteni njia.
muda wako umeisha.
Bahati yako. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mumeyasikia yale ambao walimu wameweza kutufundisha. Ukiwa na swali, kiti ya maswali kwa hapa, utaweza kusonga karibu ili uweze kuuliza swali. Basi tunaingia kipindi sasa kizuri, kipindi watu wengi wanangoja sana. Tumefundishwa, sasa kazi ni kuulizana maswali. Basi kipindi kizuri tu, tuanze kuulizana maswali. Waislamu ndio walianza kufundisha, basi atasimama kwa dakika 2, kwa dakika 3 aweze kuuliza swali upande wa Kristo, na Mkristo aweze kusimama kwa dakika 5 aweze kulijibu. Basi Muislamu simama kwa dakika 3 uweze kuuliza swali, Wakristo nao waweze kujibu kwa dakika 5. Alafu kabla hajaanza ningependa mimi ni mwenyekiti, time nachunga. Naona kuna watu wanalalamika kidogo, siangalii saa. Kazi yangu ni kuangalia saa na kuweka mambo sawa, hasa watu wasiwe na malalamishi kidogo na mimi sina mahali popote nimeegemea, hakuna, si Waislamu si Wakristo, wote. Basi mwalimu, simama kwa dakika 3 uweze kuuliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla sijauliza swali, masikitiko. Katika ulimwengu kitu kinaitwa kujua swali ni kitu muhimu kabisa. Wapi mtume katuma kwa ulimwengu mzima? Wapi Yesu katuma kwa ulimwengu mzima? Si kwamba ametuma kwa Israeli, mataifa mengine itasikia sauti. Hata mto ukinyesha Eldoret sitapita mpaka baharini. Wakristo vipi? Wapi andiko Yesu katumwa kwa ulimwengu mzima? Si kwamba katika Mika 5:4 ya kwamba hata ulimwengu mwisho wa dunia watasikia habari zake, watasikia zikiwa Israeli. Shida iko wapi? Mvua ikinyesha Eldoret inaenda mpaka baharini. Lakini swali, wapi Yesu katumwa kwa ulimwengu mzima? Sisi tumewafahamisha Waislamu 7:158 Muhammad katumwa kwa ulimwengu mzima, kwa binadamu wote. Tunataka andiko. Nyinyi vipi? Lugha hamuelewi vipi? Msomaji.
Labek
Wakasema 7 katika Ufunuo 9, na kuna wengine nikaona kundi kubwa ya watu. Hebu tuangalie, ndio swali langu likuja hapa. 7:17-20 Yohana. Wanafunzi.
17:20.
Nyinyi ni wanafunzi.
17
17 Yohana.
17:20 Yohana, ndipo penyewe inasema, wala si hao tu ninaowaombea,
Naam. Yesu katika 9 anasema naombea hao, siombei ulimwengu. Lakini 17:20 anauliza na si hao ninaowaombea, lakini
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu neno lao.
ya na wale watakaoniamini, kwa sababu si ya neno ya Yesu. Sina lala na Yesu, naamuka na Yesu. Wale watakaoniamini waamini Yesu yuko, alituma kwa Waisraeli kwa neno lao. Swali langu, hao watakaomwamini Yesu kwa neno lao ni akina nani? Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Ni raha au sio raha?
Raha.
Kabisa. Basi mwalimu, umeweza kusikia swali. Simama uweze kujibu kwa dakika 5.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naam, kijana amekuja hapa, pasta akamweka sawa, lakini bado hajakoma. Karudi. Sasa kama karudi, bado anajichanganya, anauliza hao watakaoniamini kwa neno lao. Je, hao watakao muamini Yesu kwa neno lao ni akina nani? Jama, si ndio swali hilo? Si ndio swali? Sikiliza majibu. Kama angekuwa na ufahamu asingeuliza swali hili, kwa sababu mchungaji ametoa Yohana 10:16, anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, hao nao imenipasa kuwaleta. Sauti yangu ataisikia. Baada ya kuisikia, kutakuwa kuna kundi moja na mchungaji mmoja. Huyu bwana akasema kundi moja, mvua ikinyesha Eldoret baharini inafika. Hivi mfano gani sasa? Na akasema jamani, vipi huyu? Sasa hao watakaomwamini Yesu kwa neno lao kina nani? Msomaji, Isaya 67.
Naam.
Isaya, naam, naam, 67 Isaya, naam.
67:7 inasema 7, makundi yote ya Kedari,
Makundi yote ya nani?
ya Kedari.
Kedari ni nani? Kwa wakati wako utasoma Mwanzo 25:13. Kedari ni mtoto wa pili wa Ishmaeli. Wa kwanza Nebayoth, wa pili Kedari, wa tatu Abel, wa nne Mishma.
Watano Mispa, anao watoto 12. Sasa hapa sasa tunaambiwa na makundi yote ya Kedari, tupe habari,
Yatakusanyika kwako,
yatakusanyika kwa nani?
Kwako.
Yatakusanyika mbele za Yesu kwako. Tupe habari.
Kondoo waume wa Nebayothi,
Kondoo waume wa nani?
Nebayothi,
Nebayothi. Nebayothi ni mtoto wa kwanza wa nani? Wa Ishmaeli.
wa Ismail,
Kwa hiyo Biblia inamtaja kama nani? Kondoo. Ndio tukaambiwa na kondoo waume wa Nebayothi, yaani na wafuasi waume wa Nebayothi watakuja kwako, kisha watatumika.
watakutumikia,
Watakapokuja kwa Yesu watatumika ndani ya kanisa. Tupe habari.
watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali,
Watapanda juu ya madhabahu yangu. Kwa nini?
kwa kibali.
Kwa kibali. Yaani anahubiriwa, anaamini, anabatizwa, anahubiri. Hata mimi nilikuwa miongoni mwa nani? Mwa kondoo wa Nebayoth wa Ishmaeli, nikaamini Qur'ani. Kwa hiyo nikamwamini Yesu. Kwa nani? Kwa neno langu ambaye nini? Ni Qur'ani. Lakini baada ya kuamini huko haitoshi, huko ni kupotea. Ndio maana ikasema wote watakuja kwako, na mimi nikachomoka nikaja kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, na mimi nikaamini, nikabatizwa, niko katika madhabahu ya Kristo kwa kibali cha ubatizo. Kwa hiyo.